Yeye kigezo alichotumia kuonyesha kwamba viongozi au watumishi wa umma wanafaa au hawafai ni uoga, kwamba watumishi au viongozi wengi wa umma kadiri yake amedai wamekuwa waoga kuweza kusimamia misingi ambayo wanaiamini. Sasa katika utumishi wa umma, swala la kutoa ushauri katika ngazi mbalimbali hutolewa kwa namna mbalimbali. Kwanza, ushauri unaweza ukawa wazi, unaweza ukawa ushauri wa siri, unaweza ukawa ushauri wa siri sana, na unaweza ukawa ushauri wa siri kuu. Amesema asilimia 60 ya watumishi wa umma wakati ule walikuwa hawana uwezo, hawafai. Asilimia 40 wana uwezo kidogo. Sasa yeye alikuwa katika asilimia gani katika hiyo? Yeye hasa alikuwa katika asilimia gani? Asilimia 40 au asilimia 60? Au yeye alikuwa asilimia 1, yani the best, kiasi kwamba ukiweka pale unapata asilimia 0.00000 ambayo ni haina impact. Kwa hivyo akaamua kujiweka kwenye asilimia 40. Kwa hivyo nashindwa kuelewa kama yeye alijiona the best of the best na wale wengine wote asilimia 40 ile ndo wana uwezo kidogo na asilimia 60 hawana uwezo kabisa, tuwaondoe. Na naomba Watanzania wapuuze haya maneno ya Profesa Assad au mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mstaafu, hayana msingi wowote kwa sababu hayaja simama kwenye hali halisi, yamesimama zaidi kwenye hisia ana emotions kuliko uwezo wa kiakili na kitaaluma. Na ningependa kumkumbusha Profesa Assad pia kwamba kama mtumishi wa umma mstaafu, mambo anayosema yanalindwa na kuongozwa na sheria. Ni muhimu akazingatia viapo alivyoapa, lakini pia kanuni ya utumishi wa umma ya 65(1) ya sheria ya utumishi wa umma sura ya 298, swala la kutoa taarifa kinyume cha sheria ni kinyume cha sheria hata kama mtumishi akiwa amestaafu. Haruhusiwi kutoa taarifa ambazo alizijua wakati akiwa anatekeleza majukumu yake, na hasa zinapokuwa taarifa ambazo hazijawa sio halisi, hazina uhalisia. Kwa hivyo ningependa pia kumkumbusha Profesa Assad kuzingatia sheria au katiba, sheria na kanuni katika utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, lakini moja nitaka kulisahau, katika taarifa hiyo pia alikuwa amesema kwamba mtu au kiongozi anayenunua ndege kwa kutumia cash ni mjinga sana. Na nukuu hiyo amesema mjinga sana. Sasa Profesa Assad ni profesa wa uhasibu, somo la uhasibu. Anajua kabisa masuala ya ununuzi yanavyoendeshwa. Manunuzi yanaweza kununuliwa kwa aina mbalimbali. Unaweza kufanya manunuzi kwa cash, unaweza kufanya kwa kutumia mkopo, kwa kukopa cash na kutumia, unaweza kukopa kitu chenyewe. Kwa hivi mtu yeyote anayopingana na mtazamo wake anaonekana kwamba ni mjinga sana. Hapa tuna emotions zaidi zinatumika kuliko uhalisia, na kwamba unapoiambia serikali au viongozi wa serikali wajinga sana kwa kununua ndege kwa kutumia cash, unawadhalilisha. Ingekuwa kutumia cash ni kinyume cha sheria ya manunuzi ya umma, yaani kwenye manunuzi wa umma hakuna swala la kununua kwa cash, then ungesema amevunja sheria.
Lakini mtu asiyekubaliana na wewe katika opinion yako unamwona kama ni mjinga sana, sio sahihi kitaaluma na hata kiutamaduni wetu kama Tanzania.